Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika ulimwengu wa kukusomea magazeti ya michezo. Uko na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia. Mezani kwangu siku ya leo nimekuandalia gazeti la Champion, Dimba pamoja na Msimbazi. Usisahau pia Shutikali TV tumepewa nguvu kubwa kabisa na mtandao bora nchini Tanzania, sio mwingine ni Vodacom, kupitia huduma yao ya kijanja ambayo ni Pindua Pindua. Huduma hii unaipata kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 reli. Ukishajiunga unapinduka na WhatsApp, Facebook bure kabisa vile utakavyo wewe mwenyewe. Na mezani kwangu na gazeti la Champion ndilo gazeti la kwanza kwa siku ya leo. Habari kubwa kabisa iliyopamba gazeti hili kurasa ya mbele, Kichuya noma hajibu hatari. Hapa kuna picha inamuonyesha Ibrahim Ajibu wa Yanga na Shiza Kichuya wa Simba. Pia inaonyesha dakika 45 walizokuwa wamezicheza na magoli walioshinda. Ibrahim Ajibu hapa anakuambia ndani ya Njombe Mji alishinda Ndanda Stand pamoja na Kagera Sugar. Kwa upande wa Kichuya alishinda kwenye mechi ya Ruvu Shooting, Mbao, Stand United, Yanga pamoja na Mbeya City. Kichuya ndio nimeanza kazi mtani koma. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine kudadadeki Kaseke ampindua Yondani, na kuna picha hapa tofauti tofauti zinaonesha jinsi Deus Kaseke alivyokuwa akimkingia kifua beki wa timu ya Yanga Calvin Yondani. OMOG ampeleka MKUDE TP Mazembe, Kamusoko jamani naumia kukaa nje. Nikigeuza kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Champion, habari kubwa kabisa inasema Pirlo asanteni sana. Habari hii inatokea huko Los Angeles, Marekani. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari inakwambia Henry Kane aikosa Brazil na Ujerumani. Habari hii inatokea huko London, England. West Ham wamgomea Moyes. Mashabiki wa West Ham wamgomea Moyes. Habari hii inatokea huko London, England pia. Na huo ndio mwisho wa gazeti hili la Champion. Mezani kwangu nina gazeti lingine ambalo ni Msimbazi, linatokea huko mitaa ya Msimbazi. Habari kubwa kabisa alopamba gazeti hili kurasa ya mbele inakwambia usajili mdogo Simba wavuja, pacha wawili wa OKWI waja. Tukiachana na habari hiyo, nakwambia refa FIFA akubali bao la Kichuya. Siri ya ubingwa Simba hii hapa, ikishinda mechi hizi tu kombe Msimbazi. Siri ya ubingwa tena Simba hii hapa, ikishinda mechi mbili tu kombe Msimbazi. Na kuna picha hapa inawaonyesha wachezaji wa Simba, pia kuna picha ambayo inamuonesha Kichuya akiwa peke yake pamoja na Ndemla. Nikigeuza kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Msimbazi na kuambia fundi Andrea Pirlo atundika Daluga. Na huo ndo mwisho wa gazeti hili la Msimbazi. Mezani kwangu nina gazeti la mwisho ambalo ni Dimba kwa siku ya leo, na gazeti hili habari kubwa kabisa imepambwa na Yanga kumbe mafia isee. Lwandamina aibukia Kongo kumfuata pacha wa Shishimbi, na kuna picha hapa inamuonyesha kocha wa Yanga George Lwandamina pamoja na wachezaji wa Yanga akiwemo Papy Kabamba Shishimbi pamoja na Ibrahim Ajibu. Sterling afunguka mjadala wa Sanchez. Habari hii inapatikana ukurasa wa 15. Kwa Man City ile Mourinho kazi yanayo. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari ambayo inasema Azam yamfungashia virago Rasta Mgana. Habari hii unaweza kuisoma zaidi ukurasa wa pili. Hawa hapa wanadaiwa chenji Simba na Yanga. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili pia. Ndemla amekwama da. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Kama wengi mnafahamu, Said Ndemla alikuwa anatakiwa kwenda kufanya majaribio kule nchini Sweden. Sasa sijaelewa nini kimemkwamisha. Tambwe Kamusoko rasmi dimbani kesho. Licha ya kuifunga Manchester United, Conte bado yupo hatarini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 24. Nikikuguzia kurasa ya nyuma ya gazeti hili la Dimba, habari kubwa kabisa inakwambia analo, licha ya kushinda dhidi ya Manchester United, Conte bado yupo hatarini. Habari hii inatokea huko London, England. Habari hii inatokea huko London, England. Nikikusomea kwa ufupi, unaambiwa uamuzi wa kocha wa Chelsea Antonio Conte kutomwanzisha beki wa Chelsea David Luiz kwenye kikosi cha kwanza dhidi ya Manchester United huenda ukamharibia Muitaliano huyo, historia inasema hivyo. Habari nyingine ni Patrice Evra awashukuru mashabiki wa Marseille. Na huo ndio mwisho wa magazeti yetu Kwa siku ya leo. Na hadi kufikia hapo niseme sina la ziada mtazamaji. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.